Yeah. Sasa baada ya kuwa matukio yamekuwa mengi, matukio yamekuwa mengi, nikaona niweke kaupepo kidogo katulie, watu wapoepoe kwanza kuanza kunijadili jadili sana. Sasa unajua nilikuwa na wakati nafanya yote hayo, lakini nilikuwa nafanya naimba Bongo Flava. Sasa nikaona sasa nipumzikie huku kwanza, ili kusudi watu waone kama huyu jamaa kidogo amefanyaje, amebadilika. Kwa hiyo nikatoka nikaenda kwa yule mzee, nikamwambia mzee, nimekuja sasa nataka, kwa maana watu wananitafuta sana sasa hivi. Kwa hiyo nachoomba, hebu nisaidie basi, ili kusudi nipate mtu wa kuweza kunisupport. Yaani mtu akipatikana wa kunisupport, ina maana tutatulia. Nitatulia kidogo, alafu nitakuwa napiga mambo ya muziki, alafu nikija kulipua kitu huku watu wajui kama nimelipua mimi, kwa sababu wananiona niko kwenye mambo mengine. Akasema basi hiyo ni sawa. Kwani mtu unaye? Akaniuliza, kwani mtu unaye? Nikamwambia mimi mtu sina, nitamtoa wapi mtu wa kunisupport? Akasema tafuta mtu yote, au kama una jina lolote ambalo unalo kichwani mwako tu unajua ni mtu ana hela, wewe ni mradi unajua. Nikamwambia hiyo mbona ni kazi ndogo. Basi akamwambia baba nenda utaniletea jina. Sasa wakati natoka kule kwa yule mganga, nikapita zangu Kigoma mjini. Nakumbuka nikapita kwenye ile milingoti ya umeme, nikakuta kuna tangazo la nafasi za shule na namba za simu. Nilivyoona mmiliki wa shule nikamwambia, huyu sasa huyu atanihusu sana. Nikachukua ile namba, chukua ile jina, nilivyochukua ile jina tayari. Yule bwana alikuwa anaitwa, ile shule yake ilikuwa inaitwa Happy Skills kwa Dar es Salaam, iko sehemu moja inaitwa ni Tabata Segerea. Maona mwanzo ilikuwa inaitwa Ambasada hiyo shule. Basi nilivyochukua ile jina la jamaa anaitwa Omari, huyo bosi mwenyewe anaitwa Omari Mkwalulo. Nilivyochukua ile nikamwambia huyu bwana huyu atanifaa huyu. Moyoni sasa nasema. Nikachukua ile jina nikamrudishia yule mzee. Nikamrudishia mzee akasema sasa ngoja nikufanyie kazi. Wewe ushakuwa ni kijana wangu. Sasa hizi yani utakapo chochote utakachotaka nifanye wewe niambie tu, wala usiwe na shida. Basi wakati huo mimi nazungumza sasa, nawaambia watazamaji, sijafikiria kwamba mimi nitakuwa mchawi, wala sijafikiria kwamba kuna swala la uchawi ninaweza kulifanya. Mimi nimebezi kwenye mambo ya nini? Ya ushirikina, kutengeneza mwili wangu. Yaani ikawa nishakuwa kituko kwa ajili ya mwili wangu. Sasa baada ya hapo akaniambia wewe subiri, nitatengeneza kila kitu. Akamwambia sasa wewe nenda, utapata majibu ndani ya siku 4. Baada ya kuwa amemaliza kila kitu, nikaondoka nikaenda zangu nyumbani Kazuramimba. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, niko zangu nyumbani, nasikia naitwa wadogo, kuna marafiki zangu fulani kumbe huyo jamaa ameshatoka Dar es Salaam, ameshakuja Kazuramimba kunitafuta, yuko zake baa, anaulizia sasa huyu Musa, ana sauti fulani anauliza sasa, huyu kuna kijana anaitwa Musa hapa, naweza nikampata? Akasema Musa yupo. Wakaja watu nyumbani, bwana kuna mtu anakutafuta, anakuuliza, ameshafika pale kuanzia asubuhi anakuuliza. Nikasema hawa wanaweza kuwa ni polisi au ni watu gani hawa? Maana nimekuwa ni mtu wa nini? Wa matukio. Akasema, nikamuuliza yukoje? Akamwambia yuko hivi tu, amekuja na gari yake. Yuko wako wangapi? Akasema yuko peke yake. Nikamwambia huyu peke yake anishindi huyu. Ngoja nifanyaje? Niondoke. Basi nimeondoka mpaka nikamkuta yule pale ba. Sijamuonaga hata siku moja. Lakini kumbuka nimeshaambiwa nimepewa siku 4, kila kitu kinafanyaje? Kitakuwa kimekaa. Unajua kuna watu wanaweza kujikuta wamefanya kitu fulani bila kujua. Baadaye wanakuja, mbona nilifanya kitu fulani? Kumbe kuna watu wanakuendea kwa mganga, wanapiga mambo yao vizuri, wewe hujui, unafanya vitu kwa mtu bila kuelewa, unakuwa ni kusukumwa. Nilipofika pale bana alikuwa anakutafuta huyu hapa. Ambia sawa. Akamwambia wewe ndo Musa yule mzee sasa. Wewe Musa? Nikamwambia ndo mimi Musa. Akanisalimia bana, asante sana. Yaani kama vile ananifahamu na mimi sijawahi kuonana naye huyo Omari. Akajitambulisha, bana mimi naitwa Omari Mkwalulo, mimi ni bosi, mimi na mashule. Yaani akaanza yani kama vile anajitambulisha kwangu na huko simjui wala nini. Akaambia bwana unaimba? Nikamwambia mimi naimba, mimi ni msanii mkubwa. Wakati huo sijarekodi, sijafanya chochote kile cha kusema nimerekodi kwenye studio yoyote kubwa. Wakati nimeanza kufanya kutoka kwenye studio hiyo, amini kuacha matukio ya ujambazi, nilienda kwa jamaa moja ni producer pale Kigoma mjini, anaitwa Anaitwa Bakuza. Sasa na yeye alikuwa anajua matukio yangu kwamba mimi nafanya matukio gani. Sasa siku ya kwanza naenda kwake na baba nataka kuja kurekodi, akaniambia Musa, yani umeona uje unifilisi ndugu yangu hapo, umekuja kuangalia vitu vya hapa wapi studio, ili kusudi ubebe kila kitu, wala huna nia ya kufanyaje ya kurekodi. Nisamee kama kuna sehemu nimeshakukosea, niomba uache kabisa, naomba unisamee, ndio hapa nategemea. Nikamwambia bro, mimi na maana ya kufanyaje ya kurekodi huko kote nimeshafanyaje, nimeshaacha nirekodi. Ndio nikafanya wimbo wa kwanza pale kwa, lakini anafanya kazi yani hana muda tena, toka nimekaa pale mpaka naondoka, uwezekano wa kukaa pale peke yake au kuamini kama vyombo vyake vitakaa salama hamna kabisa. Sasa wakati ananiuliza yule Mkwarudo, ananiambia bana, mimi nataka wewe. Nikamwambia bana, mimi ni bonge la msanii mkubwa sana. Umesha rekodi? Nikamwambia nisha rekodi, nilisema kazi zangu bado, ila kwa sababu kama utakuwepo mimi nikipata support mimi napiga kazi vizuri sana. Akaniambia mimi nitakusupport vizuri sana. Kwanza mimi nakuhamisha hapa Kazuramimba. Utakaje? Wewe mimi nakuona msanii mkubwa sana. Nakuona wewe ni wewe una vitu vikubwa. Nikamwambia okay, mimi mzee, mimi nakusikiliza wewe. Mimi niko tayari muda wote. Akamwambia okay sawa. Akachukua, nakumbuka nipa 150,000. Hii ni nauli, panda basi, njoo wapi? Njoo Dar es Salaam.
My life story.
Sitaki maelezo mambo mengi, tutaongea wapi? Yani yuko anaongoza, ni kama vile network mnara kwenye simu sasa, yani hawezi kuteteleka, yani kama ni baa zote zimejaa, yani anaongea, mimi sijasema, nikisema neno moja ashasema maneno 10. Akaniachia ile nauli, akaondoka. Alivyoondoka nikamwambia mzee, huku mambo tayari bana, tayari mzee ameshafika hapa na nimeshapewa na nauli. Akamwambia njoo sasa. Nikaenda kule nikapewa mzigo, katengenezewa azima yangu ambayo nilikuwa kila siku wakati nimefika Dar es Salaam niliweka pale. Kama wewe ni mwenyeji wa Tabata Segerea, ukienda Segerea kuna sheli pale pembeni, kuna kona inayokatisha kupanda kwenda Segerea stendi, ambayo ndio Segerea stendi, alafu na kona ambayo inakata kwenda huko kwenye shule yake Pisikizi, ambayo ukivuka ndio unaenda kwenye kituo cha Stakishari huko pale mapanda njia. Nikaambiwa utafute njia ambayo utahakikisha huyo bosi kila siku anapita pale ndio uweke mzigo. Kwa hiyo basi siku ilipofika, kumbe amekuja huko Dar es Salaam, ameniandalia mapokezi safi. Mimi nikapanda zangu treni nikaja mpaka Dar es Salaam. Nafika Dar es Salaam nakuta nimepokelewa mheshimiwa fulani, ambapo yani sijawahi, ni kazi, ni nguvu ya dawa mzee. Yani dawa inapumua. Yani ninanukia, ni manukato ya dawa tupu. Yani mzee akiniangalia, fikiria baada ya kuwa amenichukua akanipeleka pale kwenye shule yake Ambassador pale Segerea, aliita kikao cha pale, ana walimu wa kutoka Uganda, walimu wa kutoka Kenya, walimu wa kutoka wapi. Akaita wale walimu, akaita walimu. Samahani, naweza nikapokea simu.
My life story.
Basi akakusanya wale walimu, alivyokusanya wale walimu kwa ajili ya utambulisho kwamba amepata, yani nikikumbuka waga nasema kweli dawa zina nguvu sana. Mimi sijawahi kurekodi wala sijawahi Dar es Salaam anifahamu wala nani anifahamu kwenye masuala ya muziki wakati huo, lakini anatambulisha anasema huyu ni bonge la msanii mkubwa sana, watu wanamfahamu sana huyu, na ndio maana nimeamua nifanye naye mkataba. Nikamwambia basi sawa. Akatambulisha kila kitu, basi ikawa hivyo. Akaniambia sasa bana, nataka unipe ratiba yako, unataka ufanye kazi na watu gani? Yani wasanii gani unataka ufanye nao kazi, studio gani unataka ufanye nazo kazi? Nikasema sasa hivyo ndio vitu nilivyokuwa na vita. Nikamwambia bana, mtu wa kwanza nataka kufanya naye kazi ni Diamond. Mtu wa pili nataka nifanye na Chege. Nataka nifanye kazi na AY, nifanye kazi na Darasa na Kesha. Hawa ni nyimbo 5 nataka nizifanye. Ni watu ambao nilikuwa napendaga kusikiliza sana nini nyimbo zao. Ilikuwa wakati ndo ametoa nyimbo ile ya baada ya Kamwambie. Kuna nyimbo alitoa nyimbo sijui kumbuke kwa sababu ilikuwa ni nyuma kidogo, 2010 na ngapi ilikuwa, wakati wa Kamwambie ndo ametoa.
Umeona? Sasa nilivyomwambia akasema, "Ah, mbona hao rafiki zangu sana? Au ni rafiki zangu, wala usio na wasiwasi." Studio nikamwambia mimi studio ya nyimbo zangu zote nitafanya studio inaitwa AM. Nataka nifanye AM Records. Studio, yani nyimbo zangu zote zifanyie pale. Producer alikuwa anaitwa Maneke, sijui mpaka sasa hizi ndo anafanyia kazi hiyo. Akaambia okay, basi hamna shida. Hamna shida. Nikamwambia basi acha mimi nitengeneze nyimbo zangu. Nikaandaa nyimbo zangu, nikamwambia mzee, kila kitu kimekuwa kila siku anapokuja ofisini kumbuka navuka ule mzigo. Kwa hiyo kubadilika haipo. Kwa hiyo lakini ilikuwa kila siku za wiki natoa na kuja na tengeneza jinsi ambavyo nilivyokuwa nimesha kila siku za Jumamosi nilikuwa natoa na rekebisha vizuri narudisha tena usiku. Nyimbo yangu ya kwanza nikaenda nikafanya pale AM Record na Chege Chigunda. Ilikuwa inaitwa Mtoto Mzuri. Nikaenda nikafanya pale, akalipia kila kitu. Ndio boss kamaliza. Nyimbo ya pili nikafanya na AY inaitwa Kwetu. Nikamaliza, ikakaa pale. Nyimbo ya tatu inaitwa Hakuna Kama Wewe, inamwimbia mtoto huyo. Nilifanya na Darasa. Yaani wakati Darasa ndo ana lebo, yani wakati walikuwa ana lebo pale. Nilifanya Darasa na alikuwepo na mwingine tena dogo anaitwa Kaiser, alikuwa anaitwa Kaiser, yuko pale pale AM Records ndo alikuwa anafanya fanya kazi pale. Kwa hiyo nyimbo zangu zote nikafanya na hao wasanii ambao nilikuwa nafanya. Sasa kitu kilicho kuja kunigom mimi Diamond nimekunjana naye hivi na anajua kwamba kilichosababisha mimi nitoke AM kwenda Kigoma ni yale matambano ya mimi na nani na Diamond. Kwanza alikuwa anajiona yuko hot Diamond. Alafu mimi nikimwangalia ni mweupe, yani kwenye mambo ya mwili. Yani ni keupe, yani akaona ni kabwana mdogo fulani ambako naweza kufanya vyovyote navyo. Sasa ile jeuri na kiburi cha hiti yake zile ndio zikafanya sasa, na unajua ilikuwaje? Mimi nimetengeneza beat ambazo nahitaji nifanye na Diamond. Na nilikuwa sijaunganishwa na Diamond, yeye nani Maneke ndo akafanya kumuunganisha Diamond. Bana kuna moja mbili tatu, kuna Musa. Unajua nilikuwa siwezi kuzungumza kitu mtu akafanyaje? Akabisha. Nikisha kusudia kwamba nahitaji nikafanye niseme kitu fulani, hamna mtu, nitatilika, utabaki unapita umo umo. Nakumbuka alikuwa siku hiyo anapigiwa simu, alimpigia simu Maneke, simu ikawa inaita apokei, akampigia mdogo wake Maneke anaitwa Bobu, anaitwa Bobu Maneke. Akampigia simu bana, yeye alivyoona simu akapokea, bwana mbona bro anakupigia simu bana haupokei? Akamwambia bana kuna moja mbili tatu. Ah, kwani nimeshaitengeneza hiyo beat? Ambaye dogo anakaa wapi? Mshikaji anakaa wapi? Ambaye anakaa Kigoma. Sasa Mondi akisikia watu wa Kigoma sometime na hicho na Chege, yani ndio hicho ukisikia Kigoma, ngoja na mimi nije, anataka kutoa support, ajui kama ndo anataka kuingia kwenye 18 zile ambazo nishafanyaje, nishaziseti. Sasa wakati mimi nimetulia pale, tumeshaanza kutengeneza ile biti, akawa anamsikilizisha ile nini, alimwambia nisikilizishe nini biti hiyo ikoaje kabisa, akamsikilizisha akasema, ah, hiyo biti iko vizuri sana, biti iko vizuri, nimeielewa. Walikuwa kuna wale yale mashindano yalikuwa ya Kilimanjaro tour, sijui ilikuwa wanachaguliwa wasanii wengi wengi sasa siku hiyo wakawa wamekuja wale kuja kufanya hizo kazi zao hapo studio.
My life story.
Lakini kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kufanya kusema chochote, japokuwa nilikuwa ndo bado niko chini kimuziki, halafu kuna wasanii wakubwa wako pale, yani pale ilikuwa ni kempu, yani wasanii wote wanako, lakini hakuna msanii alikuwa na nipo pale eti nikae foleni, ilikuwa haiwezekani. Sasa hiyo siku wamekuja pale, mimi Maneke akaniambia bana, naomba kuna watu nataka nifanye nao kazi kidogo, wewe tuwapiga muda fulani. Kama basi poa bro, haina shida, wewe piga nao kazi. Sasa wakati mimi nimetoka, Mondi Diamond akaingia sasa pale. Alivyoingia akamwambia bana, naomba nisikilize nini ile biti. Maneke akawa anamsikilizisha, akamsikilizisha muda, na mimi nikafanyaje? Nikaingia. Nilipokuja nikamkuta bana, vipi bro, fresh, inakuaje poa. Nilimuita bro kutokana na heshima alionayo tu ile, kwa sababu yuko kwenye hiti na mimi bado natafuta nini? Natafuta ili mtu akunisupport. Kwa hiyo nilimpa zile heshima zake ambazo nastahili nimpe, lakini tayari nipo kwenye mpango anaojua ninao ufahamu. Sasa wakati naendelea sasa namna hiyo, siku ile siku nikatoka kwamba akaniambia Maneke sasa inatakiwa nije ili nifanyaje, Alinipa siku mbili ili nije nifanyaje, ni rekodi sasa. Sasa nimeondoka ile siku ya pili nakuja ili ni rekodi, mimi najua Modis amesha nani, atakuwa ameshapewa ile biti, kwa hiyo yeye ataingia vyovyote. Nikakuta sasa meneja pale alikuwa anaitwa Q. Alikuwa anaitwa Q. Sasa akaniambia, akanipa siri tu, mwanangu, biti yako nani Mondi kaielewa na kuna hatihati saa hizi anaitengenezea nini ngoma. Nikamwambia hamna, hawezi. Yaani ile biti hawezi kabisa. Akaambia yani hivi ninachokuambia haya. Basi mimi nimekwambia kwa sababu wewe ni mshikaji wangu. Sasa unajua yani lazima mtu ajiingize tu kusema, kwa sababu yani ukiniona hata kama wewe yani zamani hizo wakati huo yani hata wewe ungeweza kuniambia vitu vya silini kwako sana, yani kwa sababu ya kile ambacho mimi kipo kwangu. Hapo niambia, nikamwambia bana ngoja nikagonge. Nikaenda nikagonga, walikuwepo Maneke, yupo Kiu mle ndani, yupo na Keiza. Umeona Mondi yuko pale anasikiliza ile. Sasa nilivyoingia kama wakaa kama wameshtuka hivi. Alafu nakuta jamaa ndo yuko anapanda kwenye nini? Kwenye ile biti. Ti, ti, ti. Baadaye nikamwambia Maneke, sasa nimekuja tufanye, kama inabidi nikutengenezee biti nyingine kwa sababu jamaa nikamwambia nikachange, nikamwambia dogo, hii sasa umeingia kingine kabisa. Umeingia kingine. Sasa unajua yeye naye akaambia wewe unaweza kuniambia mimi hii kitu? Nikamwambia wewe, huu muziki ni mwingine. Huu muziki ni mwingine, hii ni Kigoma. Kwani Kigoma nini? Mimi mwenyewe Kigoma si nini? Nikamwambia tuko mle nani? Mle ndani kwa Maneke. Mlango ulikuwa uko wazi. Akatoka ile studio ilikuwa vocal room, unaingia kwa sasa, akatoka kule alipokuwa akaja pale sebuleni. Pale nje alikuwepo Darasa. Yaani hiyo siku ilikuwa ni timbwili la ukweli. Alikuwepo Darasa, alikuwepo Chege, alikuwepo Kesha. Walikuwepo wasanii wengi kweli, yani kulikuwa na sehemu ya kupumzikia. Na wale watu wa Kili Music walikuwepo pia pale. Sasa wakati nabishana, nasikia nje wanasema nani amekuja bwana, Machozi. Machozi yule nani anaitwa yule dada nani? JD. Machozi amekuja, JD amekuja hapo. Nikasema sasa mimi nataka sasa ndo kichwani sasa nataka nimzingue huyu bwana ndo ajue kwamba sasa mimi ni nani. Sasa Kanasibu Diamond kalikuwa ni kadogo dogo, umeona? Umeona? Sasa mimi nikikaangalia na sasa huyu yani kwa namna yote kwanza nilivyo au hawajajua timbwili langu. Sasa sijui nimpige kofi, sijui nifanyeje, maana hapa hakuna mtu akuweza kuniamua hapa hata mmoja. Sasa akaendelea kunitukana, yani kuonyesha kunishusha chini kutokana na jinsi alivyo. Nikamshika mzee, vup, tayari ninaye nje. Sasa si unajua ni msanii mkubwa, alafu watu wanachanga, watu wakanivaa. Sasa kile kitendo cha Diamond kiliniuzi sana. Kivyo niuzi, nikaona sasa hapa kuna haja ya kufanya chochote kile kwa ajili ya bwana. Kwa nini yeye? Yaani kwani nikapata hasira kwa sababu kwanza najua uwezo wa kishirikina ninao, kila kitu ninacho. Kwa nini nisimfanyie kazi huyu? Hiyo siku nikaenda nikapiga pombe sana. Na ilikuwa ni siku ya Jumamosi ambayo natakiwa nikachukue ule mzigo tena nifanyeje? Ni urekebishe. Sasa kumbe ndo mambo yanataka kuniharibikia hapo. Nikaenda nikapiga mtungi sana, piga mtungi sana, vipi, piga mtungi sana Sinza pale. Piga mtungi nikalewa. Nilikuwa na nikasahau. Sasa nilikuwa na rafiki zangu, alikuwa mmoja, jamaa mmoja alikuwa anaitwa B2B, mwingine alikuwa anaitwa Nigaga Gamba, si Gamba, yani alikuwa na majina ya kisanii hayo. Wakamwambia sasa tumpeleke nyumbani. Wakanisaidia kunipeleka nyumbani. Sasa nimefika nyumbani kwa sababu nilikuwa nakaa kwenye room yangu, nimechukuliwa nyumba nzima. Nimekaa pale pombe nikasahau kwenda kuchukua nini ule mzigo. Na kwa waganga baba hakuna, ukishafanya mistake biashara imefanyaje? Imeisha. Na hicho ndicho kilichonikosti mpaka kuanza kuapply sasa. Nikaona sasa hii level nimefikia, natakiwa sasa niende level ambayo ni kubwa mno. Sasa nimelala mpaka asubuhi. Naamka asubuhi nikamsalimia sasa Mkwalulo kule gorofani. Umeona? Ndio siku ya kwanza ya kuanza kunitukana. Nagonga hodi namna ili afungue. Nani? Nikamwambia mimi Musa. Wewe Musa unataka nini sasa asubuhi bwana? Kuna nini? Nikajiuliza huyu ni Mkwalulo kweli au ni nani? Nikafungua mlango Kuangalia mzee ni mimi. Ah, sitaki sasa, niko busy, sitaki chochote. Kwanza ushaniingiza hasara sana. Anaanza kuniambia vitu ambavyo alikuwa hawezi kuniambia. Ushaniingiza hasara sana mambo. Kwani nimefanya nini? Nikajiuliza, sikupeleka ule mzigo, siku tayari nishaharibu kila kitu. Kila kitu nimeshafanyaje? Nimeshaharibu. Nikaona sasa hapa hakuna option ya kuweza kuzimisha hiki. Mpaka yule nani? Yule mzee. Tofauti na hivi imeshakula kwangu. Akaanza akatoka pale nje. Toka, mimi sitaki kukuona. Mimi sitaki, yani masuala ushaniingiza hasara sana, muziki hauendi sio nini. Nikamwambia hii biashara imeshaisha. Pale pale akili ikachaji. Mimi najikubali. Nikaangalia ndani nina sisi, kwa sababu alinunua, yani alinunuaga system ya vyombo, nafanya mazoezi ya vocal, kila kitu mle ndani, phone, system ya mabei, yani magharama makubwa. Nikasema hizi ndo nauli zangu hizi. Yani hapa siachi kitu hata kimoja. Kila kitu hapa nitakomba, yani kila kitu nitakachoweza kubeba humu nitakomba. Nikaenda Segerea, nikatafuta wateja, bwana mimi na vitu vyangu nauza nini. Hapo nishachanganyikiwa sasa. Najua kila kitu kimeisha. Nikaenda nikachukua wateja, nilivyochukua wateja tukapatana nao, bana mimi naweka bondi, kama utaweza kununua ni wewe, nimeamua kuondoka kwa sababu akamwambia basi. Nikaenda nikachukua vitu vyangu nikapakia kwenye kakelukuu nikapeleka pale nani. Watu wanasema vipi? Nikamwambia naenda service kutengeneza kwa sababu muziki naona kama hautoi nani vizuri. Basi nikapeleka mpaka hapo nani Segerea. Nikakubaliana na jamaa akanipa hela ambayo ilikuwa ni kama hela nauli tu, kwa sababu vitu vyote ukilinganisha na hela niliyouza ni ndogo sana yani. Nikaondoka kurudi wapi? Kigoma. Nilivyorudi Kigoma nimechukia, nimeona sasa kila kitu kimefeli, ni bora nirudi kwenye issue yangu ile nilikuwa nafanyaje? Napiga. Nikaenda kwa mzee, nikamwambia mzee kuna 1 2 3. Ila mimi nahitaji na hamu sana kufanya muziki. Yaani na hamu sana. Kuna 1 2 3, kuna 1 2 3. Akamwambia sasa usiwe na shaka. Lakini kwa mistake ambayo umeifanya ni kubwa na level ushafikia ni kubwa sana. Sasa hapa nitakufanyia nini? Akamwambia acha nikuelekeze. Natakiwa ende sehemu moja ambapo huko sasa ndio kuna issue ambayo utakaporekebishwa vizuri. Akanielekeza sehemu nyingine. Nikaenda. Nilivyoenda akaniambia bana, masharti ya wewe kufikia pale lazima ikuhusu damu yako wewe. Nikamwambia damu yangu wewe. Sasa mbona hamna shida? Damu mzee, yani mimi nimeshajikubali. Popote pale ukitaka, popote ukate, ufanyeje, ni mradi damu ifanyaje? Itoke uchukue. Akasema napomaanisha damu, wewe una mke? Nikamwambia ni naye. Una watoto? Nikamwambia naam, na watoto watatu. Wakati nilikuwa na watoto yes, wawili nilikuwa nao. Basi sasa unatakiwa upate damu yako. Damu yako ni mtoto wako. Unatakiwa upate mtoto wa kwanza. Nikamwambia mzee, hii mbona unaniletea swala jipya? Mtoto wa kwanza, mtoto wangu ndio damu yangu Na ukitoa hiyo kitu biashara ndio imefanyaje? Imekaa vizuri. Nikamwambia basi mimi kwa kweli kwa namna hiyo siwezi. Akamwambia sasa kama huwezi, haiwezekani kufanyaje? Kufanikisha swala ambalo unafanyaje? Unalolihitaji. Kiukweli nikafikiria, ilikuwa ni ngumu kutoa maamuzi. Ilikuwa ni ngumu kutoa maamuzi. Lakini pia waga sipendi kuzungumza sana, yani waga sipendi kwa sababu ni vitu ambavyo nilivifanya vya hatari sana, yani vya hatari sana kwa mtoto wangu. Kwanza nilipata hasara, ni vitu vingi ambavyo nilivyovifanya. Kiukweli nikakubaliana naye.